Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya neno tunazuia tu kelele, lakini hatuzuii mtu kufunguliwa. Kazi ya mashemasi ni kutusaidia watu wasipige kelele, watu wasitusumbue, lakini wasikilize neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ikishuka kwa mtu, msimzimishe roho. Amen. Manake katikati ya neno kuna kitu Mungu anafanya katikati ya watu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na wiki moja ya kuanzia Jumatatu mpaka siku ya leo Jumapili. Lakini katikati ya hii wiki viko vitu ambavyo Mungu alikuwa anatufunulia. Moja ya vitu ambavyo Mungu alivifunua, tuliona adui akipambana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliona adui akipambana sana. Lakini tukisoma kitabu cha Ufunuo 12:11 anasema ya kwamba tutashinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna ushindi katikati ya haya ambayo tunayoyaona mbele yetu. Bado uko ushindi, lakini nani anayeweza kutushindia? Nani anayeweza kutushindia? Yesu akasema kitu kimoja, kipindi cha Ayubu akatazama duniani, akaona hakuna mwenye haki hata mmoja. Wakati nahubiri kuna mtu mmoja ambaye anafunguliwa, uchumi wake anapumbazwa, anapata pesa lakini hakuna kitu anafanya. Hakuna siku pesa yake inatosha. Kila akipata pesa, pesa yake haitoshaki. Kila akipata pesa inaisha tu. Pesa inaondoka katika mazingira asiyoelewa. Pesa inaondoka katika mazingira asiyoelewa. Sogea tukusaidie. Sogea tukusaidie. Pesa inaondoka tu. Hakuna kitu unafanya. Pesa inaenda tu. Yesu anataka kukuvusha. Yesu anataka kukuvusha. Yesu anataka kukuvusha. Yesu anataka kukuvusha. Hori ya Masaya. Neema ya Baba.
Neema ya Mungu
Waimbaji tusaidiane haraka.
ni kubwa mno,
Baba,
ina
Uisha moyo wangu, nitakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu.
oh, nina
Neema, neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha.
Nyosha mikono yako juu. Meno yako kama vile yanakufa ganzi. Naomba waimbaji muende sawa na madhabahu. Naona kama meno yako yanakufa ganzi. Kuna mtu meno yanapiga kelele. Meno yake yanapiga kelele. Yes. Naona meno yanapiga kelele. Unanisaidia ili nisiingie huko katikati kukutafuta. Unajua ukisogea unanisaidia, kazi inakuwa rahisi. Yesu Kristo Baba. Yesu Kristo Jehova Yire. Jehova Nisi Elishadai. Baba milele, mfalme wa amani. Yesu, neema yako ni ya milele. Wako watu wanahitaji kufunguliwa, naomba pita ukawafungue. Hori ya Masaya, rinda rabakori ya masika, mguu wa kushoto chini hapa kwenye kiwiko chini kabisa, mguu wa kushoto kwenye kiwiko chake chini, sogea hapo mbele. Yaani unawapisha wenzako nyuma, unasogea mbele zaidi, maanake kuna kitu kingine cha ziada Mungu anataka kufanya. Rinda rabakori ya masika, hii kitu ya sadaka ingesogea. Ripapa rikori ribosa rianda rikori ya Masai. Majira dakika na sekunde, majira dakika na sekunde, katika jina la Yesu. Hori ya masika, Yesu Kristo Baba, Yesu Kristo Baba, naachilia neema katikati yao, naachilia neema katikati yao, naachilia neema katikati yao, mbingu zikafunguke. Saa majira kama haya, saa na dakika, e Bwana, sekunde hizi hizi Bwana, tunakuita shujaa. Shuka ukatendea watu, shuka ukatendea watu, shuka ukatendea watu.
Naachilia neema ya kuvuka, naachilia neema ya kuvuka, naachilia neema ya kuvuka. Aliyekamata wa mguu wake asivuke, aliyekamata hatua zake, majira ya kufunguliwa, majira ya kufunguliwa. Piga kila kizuizi kilichoteka maisha yako, uchawi, uganga, kuzimu, mauti, katika jina la Yesu. Hao nilioambia wasogee mbele, hebu sogeni mbele, alafu niseme na nyinyi. Hao nilioambia wasogee mbele kwa jina la Yesu. Nyosha wewe msoge. Nimewambia walioambiwa wasogee mbele, usiwe mbali. Sikiliza kitu unachoambiwa, nyosha mikono yako juu. Unafikiri ni kwa nini huo mguu wako umeshikwa? Unafikiri ni kwa nini? Nyuma kuna madhabahu ya kichawi. Nyuma kuna madhabahu ya kichawi yanayochukua hizo pesa. Nyuma kuna madhabahu ya uchawi yanayochukua hizo pesa. Nyuma kuna madhabahu ya uchawi yanayokupinga wewe usifanikiwe. Kuna uchawi unaopita katikati ya familia. Kuna uchawi. Na huo uchawi unakupinga wewe usifanikiwe. Huo uchawi unakupinga usifanikiwe. Nyosha mikono juu alafu tuseme neno hili. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, wajua ya kwamba nimekuja madhabahuni. Nimekuja madhabahuni. Najua ya kwamba oh Yesu, nimekuja madhabahuni pako. Wewe uliyekufa Kalvari, wewe uliyekufa Kalvari, ukasema kila hati ya mashitaka inaonishitaki ya kwamba nisivuke, ya kwamba nisifanikiwe, siku ya leo ninaigongomelea kwenye huo msalaba, ambao wa msalaba ndiko ulikosulubiwa, damu yako ikamwagika, ukapita katika mateso, ili mimi niwe huru, ili mimi nifunguliwe.
Kasema kila mashitaka ya kwamba siku ya leo gongomelea kwenye huo msalaba au msalaba ulikosulubiwa, damu yako ikamwagika, ukapita katika mateso, ili mimi niwe huru, ili mimi hai najitenga na madhabahu za uchawi, najitenga na madhabahu za uchawi yaliyoko nyuma yangu, yanayosimama kunishitaki nisifanikiwe, yanayochukua uchumi wangu, yanayochukua pesa zangu.
Saa hii najitenga na madhabahu ya uchawi, najitenga na madhabahu ya uchawi yaliyoko nyuma yangu, yanayosimama kunishitaki nisifanikiwe, yanayochukua uchumi wangu, yanayochukua pesa zangu. Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Ile sadaka ya fungu la kumi ninaokutolea, ile sadaka ya fungu la kumi ninaokutolea, ninakuomba ikawe fidia, ikawe fidia ya utetezi wa maisha yangu tangu siku ya leo, ukanipiganie, ukanivushe tena, ukanishindie.
Ile sadaka ya fungu la kumi ninayokutolea, ile sadaka ya fungu la kumi ninayokutolea, naomba itoe fidia, ikawe fidia ya utetezi maisha yangu tangu siku ya leo, ukanipiganie, ukanishindie.
Ee Yesu, nivushe katika hili, nipiganie mwenyewe kwa utukufu wa jina lako.
Ee Yesu, nivushe katika hili, nipiganie mwenyewe
Hata sasa nimevuka. Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
Kama yuko mtu ambaye anataka kusaidika, ambaye hawezi kutoa sadaka ya fungu la kumi au alitoa akaacha, sogea hapa mbele tukusaidie kabla ya neno. Hori ya Masaya, nguvu ya mauti ng'oka, wala mauti hatasimama kwako, wala mauti hatatenda kazi, wala mauti hatasimama kwako. Sana majira haya Bwana ukamfungue mtu huyu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amen. Amen. Iko rehema tena Baba, iko rehema tena Baba, iko rehema tena Baba, iko rehema tena Baba. Yesu Kristo Baba, shujaa mwenye nguvu na uweza, Baba wa mamlaka yote, wewe utendaye maajabu, watazame watumwa wako wameanguka mbele zako, wanahitaji rehema kweli toka kwenye kiti cha enzi. Warehemu Baba, warehemu shujaa, warehemu mfalme wa amani, warehemu Mungu mwenye nguvu na uwezo. Baba, wajua hakika kwamba sadaka hii inawatetea, wajua hakika sadaka hii inawasaidia, wajua hakika sadaka hii inawavusha, wajua hakika sadaka hii Mungu inawasaidia kuvuka katika maisha yao. Rehema zako zikapita ndani yao, rehema zako zikawatetee tena, rehema zako zikawapiganie tena, rehema zako Mungu usiwache, rehema zako Mungu usiwache, kwa jina la Yesu. Katikati ya huo mtu, chini ya huo mtu ulikowekwa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kuna mtu namuona kichwa, naona kichwa, ninamuona kwenye kichwa chake, hori ya Masai, ninaona kichwa, kichwa kama kizito, kama kinauma. Mungu anataka kusaidia. Unanipa ushirikiano, sio nikutafute kwenye kiti mpendwa, sio nikutafute kule. Unanipa ushirikiano ili tumalize.
Simama hapo, mwingine tena. Na wale wakusaidia, mnatakiwa msizubae ukiwa kanisani. Ndio ile mtu anakemea pepo, wewe umekaa. Pepo likitoka kule linaingia kwako. Wanaosimama nyuma watu wananisaidia. Wanaokuja haraka haraka bila kwenda kuvutwa kwenye kiti wananisaidia. Unaona kwenye kichwa chako kuna shida, Mungu anataka kukusaidia. Nyosha mikono juu. Rinda la bakuri ya Masaya. Yesu Kristo Baba shujaa wa Israeli, Baba milele, Mwokozi mwenye nguvu, katika jina la Yesu napangua hizo kazi za adui, napangua hizo kazi za kuzimu na mauti. Mamlaka, achilia maisha yake, majini na mapepo. Msisukumie mtu, kamateni mtu, mwekeni vizuri. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pindua hizo ngome, pindua hizo ngome zikakuachilie katika jina la Yesu. Neema ya Kristo ikakuachilie kwa damu ya Yesu, ikakuachilie kuzimu. Pindua kuzimu yote, pindua kuzimu yote, pindua kuzimu yote. Madhabahu ya kichawi yakavunjike, na yavunja yote, na yavunja yote, na yavunja yote, na yavunja yote. Piga vunjika, piga vunjika, piga vunjika, piga vunjika, piga vunjika. Yesu, naachilia rehema itoka kwenye kiti cha enzi. Damu yako ikatenda ishara na muujiza. Pindua hizo ngome, hizo falme zote, hizo falme zote zikapinduliwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pindua hizo ngome, pindua hizo ngome, pindua hizo ngome, pindua hizo ngome, pindua hizo ngome. Uchawi ukasambaratike, uchawi ukasambaratike. Piga hizo falme zote zikaangamie. Fire! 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 Kwenye ardhi moto, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, watakuachilia wanaokusafirisha, wanaokupaiza na ungo. Hiyo ungo naivunja, hizo nyungo nazivunja, hizo nyungo nazivunja. Piga sambaratika, piga sambaratika, piga sambaratika. Wanaokuja kukuchukua usiku wa manane watakuachilia, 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 watakuachilia. Achilieni maisha ya huyu binti. Fire! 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 Piga mwachilie, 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 piga mwachilie.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa jina la Yesu Kristo.
Fire! Achilia hatima yake, achilia hatima yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Vikalipuliwe vyote vya kichawi teketeza, vya kichawi teketeza, vya kichawi viteketee, vya kuzimu viteketee, kwenye ardhi moto, kwenye hali ya moto, pande zote na walipua wakuu wa giza, wakuu wa kuzimu, wakuu wa kuzimu, mamlaka, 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 mauti waliotuma kwako, mauti waliotuma kwako, mauti waliotuma kwako, vikasambaratike vyote.
Kwao ikawa tena kupiga mara saba.
Yes, rehema zako ni za milele. Pindua hizo falme, pindua hizo ngome, pindua hizo ngome, pindua hizo ngome, pindua hizo ngome, pindua hizo ngome. Fire! Kwenye ardhi na kwenye hali ya hewa, wakuu wa giza na wakuu wa kuzimu wanaotuma mashambulizi na mauti kwako, vikapinduke vyote, vikaharibike vyote, vikapinduke vyote. Achilieni maisha yake, achilieni maisha yake, achilieni maisha yake, achilieni maisha yake. Sambaratika kuzimu yote. Piga achilia, piga achilia, piga achilia, piga achilia. Yesu ni wa rehema, na rehema zako ni za milele, na rehema zako ni za milele. Yesu, simamisha kusudi lako na utukufu wako ukasimame hata sasa, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Hori ya Masai. Yesu, simama peke yako, wewe ni Mungu pekee. Asante kwa ajili ya watumwa wako wameanguka mbele zako Bwana, wanahitaji kukuona, wanahitaji rehema yako, wanahitaji ushuke peke yako na utukufu wako usimame katika jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatumzuii mtu kufunguliwa, Bali tunazuia kelele. Lakini kuna mtu namuona Mungu anataka kumfanyia kitu. Ndani ya moyo wake kuna mashauri mawili, lakini hayo mashauri sielewi kama anashauri kuokoka au kukaa kanisani. Anawaza mashauri mawili, anawaza sijui nikae kanisani hapa hapa au niokoke. Yani ni kama kuokoka au kushauriana. Ndani ya moyo wake kuna mashauri mawili. Yesu anataka kukupa heshima. Kuna kitu Mungu anataka kukusaidia. Amua hayo mashauri yako mawili unayoamua, amua moja. Wokovu ni neema inayotoka juu. Amua kusimama kwenye neema hii ya wokovu, kuyatenda mapenzi ya Mungu. Usiwe na mashaka maana mahali ulipo, maana Bwana anataka kukusaidia. Neema ya Kristo inataka kupita kwako. Kila kitu Mungu anataka kukusaidia na utavuka. Baada ya siku chache utashuhudia.
Amen.
Baada ya siku chache kiko kitu utashuhudia.
Amina.
Kuna jambo linasumbua moyo wako, Mungu anataka kukuvusha katikati ya hilo jambo. Kuna jambo linasumbua moyo wako, Yesu anataka kukusaidia kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Danieli 12 kuanzia mstari wa kwanza. Danieli 12 kuanzia mstari wa kwanza. Danieli 12 kuanzia mstari wa kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma kitabu cha Danieli kinasema kwamba kuna aibu ya kudharaulika milele, lakini kumbe kuna kung'aa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aibu ya kudharaulika milele, lakini kuna kung'aa milele. Anasema hata wale waliokufa katika mavumbi watafufuliwa huko, na baada ya kufufuliwa watapewa haki yao, na kila mtu atahukumiwa kutokana na kile alichokitenda. Maana yake anasema baada ya kufa ni hukumu, na siku ya hukumu matendo ya mtu yatamfuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya mwisho matendo ya mtu yatamfuata. Yale uliokuwa unayatenda duniani yatakufuata. Vile ulivyokuwa unavifanya chini ya jua vitakufuata nyuma. Haijalishi ulifanya sirini, haijalishi ulijificha, lakini siku inakuja matendo yako yatakufuata. Anasema kuweko mauti ya pili ambayo ni mauti ya milele, lakini iko paradiso mpya. Anasema wale ambao watakaoonekana wana haki, majina yao yataonekana ya kwamba yameandikwa katika kitabu kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu tutakuwepo nao kanisani, lakini majina yao yatakuwa hayajaandikwa. Kuna watu watakuwa wakijitabisha kufunga na kuomba, lakini majina yao yatakuwa hayajaandikwa. Anasema na wale waliokuwa wakiwaongoza katika haki, watu wale watakuwa wanang'aa kama nyota milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kwamba unang'aa leo alafu kesho nyota inaondolewa. Anasema ya kwamba watang'aa milele. Lakini wale watakuwa wametenda dhambi, aibu yao itakuwa ya milele na kudharaulika milele. Maanake fungu lao litakuwa jehanamu ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunahubiri habari ya utakatifu. Kila siku tunahubiri habari ya kuacha dhambi na kumtafuta Kristo Yesu. Kila siku tunaongoza watu katika mapenzi ya Mungu na kumtafuta Mungu wa kweli. Tunapiga kelele usiku na mchana kuwaongoza watu katika njia ya haki. Kuwa usiwe na mashauri mawili, usiwe na roho ya kusitasita. Amua leo kumtafuta Mungu. Amua Majira haya kushuka na kutubu na kumtafuta Mungu wa kweli. Angalia kile ambacho sio cha mapenzi ya Mungu, achana nacho. Kile ambacho ni cha mapenzi ya Mungu kifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli aliambiwa na Mungu ni mtu apendwaye. Anapendwa na Mungu kwa sababu iko sababu ya kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayeweza kumpenda mtu pasipo sababu nyuma yake. Ukiona mtu Mungu anasema nampenda, au mtu anasema mtu nampenda, maanake iko sababu ya kupendwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Iko sababu ya kupendwa kwake. Watu wengi ni wapi wanafeli? Kila mtu anataka apendwe na Mungu. Nisikilize. Wako watu ambao wanaitwa hawa ni pendo la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema itafika mahali hakuna mtu kumweleza jirani yake habari za Kristo, manake wote wamempenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi tunakofeli? Omba lolote kwa jina langu na mimi nitalifanya, ili Baba wa mbinguni apewe utukufu. Ni wapi tunafeli, tunakosea? Danieli ni mtu upendwaye. Anasema toka siku ya kwanza ulipoomba na nikujibu. Kwa nini? Mimi nikupenda. Lakini wako wakuu wa Uajemi walipambana na majibu ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema, akatuma malaika. Yuko Mikaeli anayesimama kupambana. Kumbe mtu akipendwa na Mungu anaachiliwa malaika ambaye anayeenda kusimama mbele yake na kumpigania na kuleta majibu yake. Kwa nini hujapata majibu? Angalia ni wapi ulipokosea. Rudi nyuma, angalia ni wapi ulipokosea. Nisikilize. Unafikiri labda tungepata shida ya kuwasaidia watu kupambana? Mmeshaona watu wanaenda makanisa 180 wanatafuta muujiza, lakini hawamtaki Yesu. Ukimtaka Yesu atakupa miujiza.
Amen.
Nisikilize kitu nikuambie, acha kutangatanga, acha kuhangaika, tuliza roho yako, tuliza nafsi yako, tulia kwa Yesu Kristo, mtafute Yesu anayetoa miujiza, usitafute miujiza manake inapita. Msikie Mungu. Amua kutembea na Mungu. Mungu alimwambia Danieli, nakupenda, lakini nimeona vita vyako. Mungu anasema nakupenda, na hivyo vita unavyovipitia anasema nimeviona. Na sio wewe kataa upigana, anasema yuko malaika anaitwa Mikaeli. Sikiliza, kazi ya malaika Mikaeli ni nini? Kazi yake ni ipi? Anasema huyu asimamaye mbele yenu siku zote. Maanake malaika Mikaeli kila siku anakuaga pamoja na sisi. Na ni kwa nini wewe hakupiganii? Una kasoro. Kwa nini hakupiganii? Una kasoro. Ukiona kwamba una kasoro upiganiwi, rudi katengeneze, ili huyu malaika aachiliwe kwa ajili ya kukupigania. Malaika Mikaeli anawapigania kina nani? Sikiliza, anasema wakati huo huo Mikaeli akasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, watu wa Mungu. Malaika Mikaeli siku zote anasimama kwa watu wa Mungu. Anasema kwa watu wako, kwa watu wako. Maana yake ni watu wa Mungu. Huyo asimamaye mbele siku zote, maana yake ni mkuu wa kikosi cha vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakupigania kila upande. Ndio maana anasema kwamba ujapopita katika maji mengi, hayo maji hayakuharikishi. Ujapopita katika moto, huo moto haukuteketezi. Kwa sababu gani? Yuko jemedari, malaika mkuu, amiri jeshi mkuu, anayesimama mbele zako akiongozwa na mkuu wa vita ambaye ni shujaa mwenyewe, Kristo Yesu. Kila mahali tunakotembea. Siku moja wakati nimekaa kwenye kiti, nikatazama kushoto na kulia, nikaona malaika wawili wamesimama. Alafu wale wanawake malaika wawili wamesimama. Kwanza niliona ni watu, nikaona watu wawili wamesimama, mmoja kulia, mmoja amesimama kushoto. Alafu nikawatazama, nikaona ni wanaume. Nikawaangalia kwa mara nyingine, nikaona wamevaa nguo za dark blue. Nikamuuliza Mungu. Baada ya kuwaona nikatazama, nikamuuliza Mungu, hawa ni kina nani? Akaniambia hawa ni lile jeshi la malaika Mikaeli limesimama kwa ajili ya ulinzi wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kuna mtu anasema, kwa mtu mmoja nikamwambia kwamba akasema, mimi sitaki kufunga macho, manake nakulinda wewe. Yuko anayenilinda.
Amen.
Aulindaye mji bila Kristo Yesu akesha bure. Anapoteza muda.
Wanaotafuta kutuangamiza ni wengi sana, lakini walio upande wetu ni wengi kuliko upande wa maadui. Yesu anasimama kutupigania usiku na mchana. Haijalishi wanapambana kiasi gani, haijalishi wanapiganaje, yuko malaika mkuu, shujaa kikosi cha vita, asimamaye mbele yetu siku zote za maisha yetu. Pigana ukaangushe chini adui zetu.
Amina.
Lazima tupiganiwe, maana yuko anayeruhusu sisi tupiganiwe. Umenielewa? Yuko anayeruhusu sisi tupiganiwe, ambaye ni Kristo Bwana, ambaye ni amiri jeshi mkuu asimamaye, ambaye anaongoza kikosi cha vita, na malaika Mikaeli asimamaye mbele yetu siku zote. Maana yake kabla hatujapita tayari amesimama mbele. Kwa hiyo anakutana na adui kabla sisi hatujapita. Kwa hiyo akiangalia, mbona tumemtegea hili alijampata, mbona tunatega hili alijampata? Yuko malaika asimamaye mbele zako siku zote za maisha yako, apigane peke yake hata kuangusha adui zako. Nilisema kama mbingu zinavyoishi, kama Kristo Yesu aishivyo, adui yangu akai akanishinda maisha, hilo afute. Hata kama ameshindana kiasi gani, naamini asilimia zote 100, hakika adui yangu lazima nimshinde, maana yuko anayenipigania. Mwambie Yesu, adui yangu lazima nimshinde, maana yuko anipiganiaye. Kristo Yesu anasema tutashinda. Damu ya mwana kondoo, neno moja la ushuhuda, lazima tushinde. Ushindi upo bado. Bwana Yesu asifiwe. Waliosubiri anguko lako, saa imefika ya kuanguka kwao. Waliosubiri mazishi yako, saa imefika ya misiba yao. Waliosubiri maombolezo yako, saa imefika ya kuombolezewa kwao. Ziko saa za kuombolezewa adui zako, na usikubali. Jifunze ukomando, manake Yesu ni komando. Waambie mimi ni komando wa Yesu, na ni lazima nishinde.
Amen.
Adui yangu anishindi maisha, maana nina Kristo Yesu aliyekufa msalabani, mwanaume wa wanaume, akatembezwa uchi, akasimama uchi, akasulubiwa uchi, ili mimi nishinde. Hata sasa nimeshinda. Hayuko kusimama mbele yangu siku zote za maisha yangu.
Amen.
Akasimama mtu anayeitwa Yoshua, alikuwa ni askari anayepambana, akaambiwa uwe hodari na shujaa, uwe hodari na shujaa. Hata leo natangaza uhodari, natangaza ushujaa. Uwe hodari na ushujaa, uwe hodari na ushujaa. Wewe ndio utakaowafikisha watu hawa kwenye ile nchi ya maziwa na asali. Kuwa hodari na ushujaa, tunavuka katikati ya bahari ya Shamu. Wakapita pale na Musa. Walipofika wakaona maadui nyuma, wakatazama, wakasema mbona tunafia hapa? Yesu akacholia kitu, akasema lazima bahari igawanyike, wana wa Israeli wapite, lazima igawanyike leo tupite, lazima bahari ihame, wateule wapite tena, lazima bahari ihame, wateule wapite tena. Hicho kinachokusumbua lazima kiondoke tena leo, wala sio kesho, masaa haya wala sio baadaye.
Amina.
Yuko malaika Mikaeli anayepigana usiku na mchana. Nisikilize, alimwambia kitu, asema kwa mambo mengine haiwezekani, bali kwa kufunga na kusali. Inawezekana kuna kitu umekiomba kila wakati unaambiwa umejibiwa, umejibiwa, lakini hukioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati unaambiwa umejibiwa, lakini usione, ukione. Umejibiwa, lakini ukione. Soma Danieli 10:12. Sikiliza kitu anachosema hapa. Danieli 10:12 anasema, ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekea mbele ya Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyu Mikaeli mmoja wa hao wakuu mbele, mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Mmoja wa hao wakuu wa mbele ambaye ni malaika Mikaeli aje kukusaidia wewe, aje kukusaidia wewe.
Amen.
Msaada utoke patakatifu, ngome ya adui ianguke leo.
Amina.
Haijalishi ni kizingiti gani, ni wewe tu ukishindwa kuvuka.
Ni wewe tu. Tuko kwenye ibada ya Jumapili, Mungu akasema yule mama anaenda kumponya. Nafikiri mmesikia ushuhuda. Hatujui yuko wapi, hatujui yuko upande gani, lakini Yesu anasema naenda kumponya.
Amina.
Shujaa akasimama akapigana na wale waliokuwa wanapigana naye, dakika na masaa yale yale, yule mama akapokea uponyaji.
Amina.
Pokea na wewe uzima. Bwana akuvushe majira haya.
Amen. Amina.
Kama umekuja kushangaa kanisani, umekuja kuangalia miujiza wenzako, na kupa pole.
Amina.
Wako watu ambao wamekuja kupokea vitu.
Amen.
Wako watu wamekuja kuvushwa tena.
Amen.
Wako watu wamekuja kuona uso wa Baba, na ni lazima wakutane na Kristo Yesu.
Amen.
Ni lazima wakutane na Kristo Yesu. Atatuvusha kwa ushindi mkuu. Oh, kama wana wa Israeli hawakupotelea kwenye bahari, na ni lazima Mungu akuvushe. Hautapotelea kwenye jaribu lako, hautapotelea kwenye hiyo bahari. Bwana akuvushe. Ushindi mkuu. Kaimbe wimbo wa sifa mbele, tukapate kitu cha kuimba mbele.
Amen. Amen.
Wana wa Israeli wakagoma kuimba sifa. Tuimbeje wimbo wa sifa katikati ya machozi? Lazima tupewe raha nafsini mwetu, lazima tupewe raha nafsini mwetu. Tumegoma, hatutaimba wimbo wa sifa katikati ya machozi. Lazima tupewe raha ili tukashangilie mbele. Piga kelele za ushindi, piga kelele za ushindi, piga kelele za ushindi. Bwana akakupe raha nafsini mwako.
Amina.
Yuko Mungu atupiganiaye usiku na mchana, anapambana kwa ajili ya wateule wafike mahali wanakotakiwa wafike. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu amekupa mamlaka, anasema utakalolifunga duniani liwe limefungwa, utakalolifungua duniani liwe limefunguliwa.
Amen.
Majira haya nafungulia baraka, mamlaka, baraka zikashuke kama mvua, baraka zikashuke kama mvua, neema ikashuke kama mvua, tukafunguliwe tena, kisha tuone utukufu wa Baba juu mbinguni.
Amen. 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 Amina. Amina.
Wateule wanalindwa kuliko chochote duniani.
Kweli.
Wateule wanalindwa kuliko vyote unavyoviona duniani. Akamwambia usiogope, wewe ni mtu upendwaye. Bwana anasema usiogope, wewe ni mtu upendwaye. Inawezekana unasikia kelele za kuogopeshwa, ina maana unasikia kelele labda za kutishwa. Yesu anakuja anasema usiogope, usiogope, ng'ambo yako imefika. Yerusalemu mpya ni hapo, Kanani yako ni hapo, nchi ya maziwa na asali ni hiyo. Bwana anakuvusha tena, Bwana anakupigania tena, Bwana anakutendea tena, Bwana anakupumzisha.
Amen. Amen.
Mateso yakakome.
Amen.
Uliowaona wa Misri jana, leo hautawaona tena.
Tena. Amen.
Maisha uliotembea na Wafilisti hautatembea nao tena.
Amen.
Wafilisti wote wauawe. Piga Wafilisti wote kwenye maisha yako wakafe majira haya.
Amen.
Asisimame Mfilisti hata mmoja.
Amen.
Atakuzuia njia yako, atafanyika kuwa ukuta kwenye maisha yako, atazuia njia yako kuvuka, atapiga maisha yako.
Amina. Amen.
Mfilisti yoyote aliyesimama kwenye maisha yako, hakikisha anamalizwa na malaika Mikaeli.
Amina.
Anasema akapigana yule malaika, alafu nikamwacha kule, nimekuja. Yule malaika wa taarifa njema aje kwako leo.
Amen.
Malaika wa taarifa njema aje kwako leo. Maana Bwana amepigana hata kukushindia.
Amen. Amina.
Malaika wa taarifa njema akafike kwako majira haya, akalete taarifa za kimbingu.
Amen.
Tunataka kusikia taarifa za kimbingu, sio taarifa za kuzimu, sio taarifa za mapepo, sio taarifa za majini, sio taarifa za kiajenti, sio taarifa za wachawi, sio taarifa za waganga, taarifa za kukatisha tamaa, taarifa zinazokurudisha nyuma. Naleta taarifa za kimbingu.
Amen. Amina.
Bwana akuletea taarifa njema. Akasema nikaja na mimi nikuletee taarifa, lakini nasema Danieli usiogope. Bwana anasema usiogope.
Amen.
Wewe mtu upendwaye usiogope.
Amen.
Haijalishi ni kitu gani unakiona, usiogope.
Amen.
Haijalishi ni giza gani unaliona, usiogope.
Amen.
Bwana amekujibu, Bwana anakujibu, Bwana amekuja kwako.
Amen.
Kuna taarifa ninaipata. Bwana Yesu asifiwe. Iko taarifa ninaipata. Iko taarifa ninaipata. Baada ya ibada huyu mtu nitamwita, alafu iko taarifa yake imekuja.
Amen.
Ninasikia taarifa ya mtu.
Bwana anaachilia taarifa njema kwako.
Amen.
Inawezekana umezunguka mlima huu, anasema yatosha kuishi jangwani, yatosha. Waisraeli tokeni huko. Bwana anaotoa kwenye hilo jangwa.
Amina.
Muda wa kuishi jangwani umekwisha. Bwana akaja na taarifa njema, akawambia muda wa kuishi kwenye jangwa umekwisha. Hilo jangwa la uchumi limekwisha, jangwa la ndoa limekwisha, jangwa la watoto limekwisha, jangwa la afya limekwisha.
Amina.
Hilo jangwa lipotee kama upepo wa kisulisuli, wala lisije kwako tena. Bwana akaachilie taarifa njema.
Amina.
Bwana akaachilie taarifa njema, zikaje taarifa njema kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Majangwa yote tunaondoa, na hapo jangwani lazima utoke tena. Yuko Mungu anayeweza kukutoa kwenye jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Danieli alipewa taarifa, akapewa taarifa njema. Anasema kwa wale ambao hawakuandikwa katika kitabu hichi, wajue kwamba imemalizika hiyo. Kama utaokoka alafu jina lako lisiandikwe, imeisha. Taarifa yako itakuwa ni mbaya. Kama ni taarifa ya kwenda jehanamu ya milele, ni taarifa mbaya. Tunataka kusikia taarifa njema duniani na kisha taarifa njema kwenye uzima wa milele.
Amen.
Maana hata Petro alisema napata nini? Mtu mwenye fahamu nzuri anawaza napata nini? Nimekaa hapa napata nini? Nimekuja hapa kanisani napata nini? Kama hakuna kitu ninachokipata, kwa nini nipoteze muda wangu? Biblia inasema ukomboe wakati. Hata mtu kupoteza muda ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamkusikia kwamba mwenye mkono mlegevu huwa masikini? Hamkupataga hizo taarifa? Biblia imesema mwenye mkono mlegevu huwa masikini. Kwa hiyo kuna umasikini mwingine wa kujitakia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Upate taarifa njema za uzima wa milele.
Amen.
Hata kinyonge hakitarithi uzima wa milele.
Amen.
Danieli alipata taarifa njema. Wakati Bwana akisema naye akasema, mtoto upendwaye. Hata leo Bwana akuletee taarifa njema, aseme wewe ni mwana nikupendaye sana.
Amina. Amen.
Na mtoto apendwaye na Mungu ana fungu katika ufalme wa mbinguni. Maana yake ameyatenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 4:12 Danieli anasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wataenda mbio huku na huku, maanake watakuwa hawana utulivu wa akili. Umenielewa kitu ninachosema? Bwana anataka kukusaidia, Bwana anataka kukuvusha, Bwana anataka kukusaidia sasa hii. Lakini anasema siku za mwisho ni dalili gani mojawapo zitakuwepo? Ni watu kwenda mbio. Ukiona mtu anaenda mbio, mwangalie sana, manake tayari ile roho imeshamwingia ya dalili za siku za mwisho. Anasema watakwenda mbio. Lakini wewe nisikilize, kitabu hichi kisiondoke kwako. Manake Biblia hii ukaisikilize. Taarifa kutoka mbinguni. Mambo Danieli aliyopewa ni sawa na kitabu cha Ufunuo. Mambo haya yalikuwa hayajatokea, bali alimpa taarifa, manake mambo haya yatatokea siku zinazokuja. Watu waelewi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi ni wa kizazi hichi. Kizazi tulicho nacho, mambo mengi yaliyoandikwa yametimia kwetu na tunayaona sisi. Maanake tumejifunza kwa sababu Biblia tunaisoma inatueleza habari za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamtahadharisha Danieli, maanake ameona kwamba siku zinazokuja zitakuwa siku za hatari kwa wengi. Sasa kwa sababu zitakuwa ni siku za hatari kwa wengi, anasema maarifa yataongezeka. Hayo ndio mambo tunayoyaishi leo. Maarifa yameongezeka. Lakini utakapoona mambo hayo, tambueni ni siku za mwisho. Tambueni ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Tambueni ya kwamba uko ujio wa Kristo Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Omba sana uwe mwana upendwaye na Yesu. Na ukisha kuwa ni mtoto wa pendo la Kristo, kuwa na uhakika ya kwamba Mungu atakupigania.
Amina.
Katikati ya dhiki hii watakaopita wengine, Bwana atakusaidia, hutapita. Anasema ya kwamba laiti siku hizi zisingefupishwa. Anasema yako mambo ambayo yatatokea ambayo hayajawahi kutokea duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasemaga Arusha tuna neema, lakini Tanzania tuna neema. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kuna kitu kimoja Mungu alisema na mimi, kama watu wanaokumbuka, sio mwaka jana, mwaka juzi tulipewa maombi ya siku 40 kwa ajili ya kuombea nchi. Mungu akatuambia ombeni maombi ya siku 40. Lakini katikati ya maombi yale ya siku 40 alisema kuna maangamizo makubwa yanakuja ya njia kubwa. Lakini katikati ya yale maombi ya siku 40 kuna watu walipanguliwa tena katikati ya kanisa. Maanake hawakutembea na uso wa Mungu. Tumemaliza maombi ya siku 40, watu wakawa kama vile wanaenda mbio mbio, likatimia lile neno la Danieli aliyoambiwa na Bwana. Nisikilize mpendwa, kati ya vitu Mungu alivyoniambia ni hivi. Sikiliza, inawezekana huelewi kitu ninachosema. Nilionyeshwa habari za rais wetu. Nikaonyeshwa jinsi alivyoondolewa. Yule alikuwa ameitwa na Mungu. Kama watu wanafahamu, Magufuli alikuwa anaongozwa na Mungu na ni Mungu aliyemuita. Lakini kuna mahali fulani alikosea, ikaisha hiyo. Nisikilize mpendwa, inawezekana uelewi kitu tunachosema. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikosa watu wa kumbeba akakosea. Sasa Mungu ameachilia mtu mwingine. Watu wanamuona Makonda anapohojihoji anakaa asubuhi mpaka jioni. Wateule hawataki. Mimi nawashangaga watu sana. Wanamwangalia yule mtu kama mtu ametumwa na Mungu kwa ajili ya Tanzania. Anapoondoka mtu ndio anakaa kulalamika. Lakini Bwana aliniambia, oh, Magufuli ataondoka. Kabla ya kuondoka kwa Magufuli, miaka miwili mitatu nyuma, Bwana alinipa taarifa, unajua nataka Magufuli aondoke. Na Magufuli akiondoka, jua kwamba kanisa litaingia kwenye dhiki. Akaniambia fanyeni haraka, jenga kanisa, maanake Magufuli anaondoka. Alafu akaniambia kitu fulani. Aliponiambia hivyo, baada ya muda mchache nilishangaa yule mtu alivyoondoka, ndio fahamu zangu zikafunguka. Nisikilize nikuambie kitu. Kuna watu wanafurahi sana Makonda anaposimama na kuamua haki kwa ajili ya watu, lakini hawaoni mzigo kumbeba sana, kwa sababu yule mtu ametumwa na Mungu kwa ajili ya Tanzania. Hawakuelewa kwamba amesimamishwa na kusudi la Mungu. Waamuzi walipokuwa wamesimama kipindi kile cha wana wa Israeli, akisimama mwamuzi katika Israeli, Waisraeli walikuwa wakitenda haki. Mwamuzi anapoondoka wanaanguka kwenye dhambi. Wakianguka kwenye dhambi mpaka watakapotubu tena. Tuliingia maombi ya siku 40 tukatubu Tanzania. Wakasema Mungu anakuja Tanzania, lakini hawakujua Mungu anakuja kwa staili gani. Bwana ameinua mtu Tanzania, simama ukaombe. Bwana ameinuka tena Tanzania.
Amen.
Wamemsubiri Yesu ashuke kwenye kiti cha enzi, lakini hawajui kwamba Mungu amesema nitainua watu na mtu kwa ajili ya maisha yako. Ameinua mtu kwa ajili ya maisha yako. Piga magoti, muombe sana. Tena uombe sana, maana yake kipindi cha Magufuli watu hawakusimama kwenye zamu zao. Walimpiga vita pamoja na wale wapigao vita. Maana yake walikuwa wanasimama kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini sasa Bwana ameinua mtu mwingine. Piga magoti, omba sana kwa ajili ya mtu huyo. Waamuzi walikuwa wanakosea, wakiachiliwa mtu wakaambiwa acha Mungu awaongoze, wakagoma, wakasema tunamtaka Sauli. Sauli akaachiliwa, akatenda mabaya mbele za Bwana, alafu akaondolewa na kizazi chake chote. Bwana akamuinua Daudi, mpaka leo tuna historia yake. Aliwaua maadui wengi kuliko wafalme wote waliopita. Oh, maadui zako wakauliwe wote kuliko wafalme wote waliopita. Bwana akakatilie mbali, asisimame adui yako hata mmoja. Wakakatiliwa mbali. Angalia kipindi na majira unayoyapitia kwenye maisha yako, alafu mwambie Mungu akupe mafunuo ya siku zilizoko na siku zinazokuja. Mungu akufunulie kwamba ni kitu gani kinachotendeka hapo mbele yako. Wakati Mungu anasema anataka kuja Tanzania, ujue kwamba anapokuja Tanzania asinipite. Maana Yesu alisema mahali popote alikopita yeye alitenda mema. Sasa akipita Tanzania, na uwe mmoja ya wale watu ambao wanatendewa mema. Uwe mmoja ya wale watu ambao watavushwa na Kristo Yesu. Saa inakuja itakuwa kuna majuto ya milele, lakini kuna raha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli ni mtu apendwaye na Bwana. Na sasa Mungu anasema wewe ni mtu upendwaye na Bwana. Na kama mtu upendwaye na Bwana, mwenye masikio na asikie hili, mwenye ufahamu na afahamu hili. Yule apendwaye na Bwana anaachiliwa malaika kwa ajili ya ulinzi wa maisha yake.
Amen.
Na ni kitu gani kinakuwa sababu ya wewe kupendwa?
Nafikiri mtu anaweza kukupenda tu kama hakuna sababu ya kupendwa. Sema kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili atufie pale msalabani, asipotee hata mmoja, bali wote wakawe na uzima wa milele. Kuna damu iliyomwagika alafu nao ukapata uponyaji. Yuko mtu aliyekufa, yuko mtu aliyejitoa, yuko mtu aliyejidhabihu ili kupona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie kitu. Mtu yeyote anayesimama kama kiongozi kwenye maisha yako, maanake yeye anazuia vita vyako. Hivi umenielewa kitu ninachosema? Anayesimama mbele yako kama kiongozi, maanake yeye ni wa kwanza kuanza kuzuia vita vyako. Maanake wakianzisha vita, yeye ni wa kwanza kupigwa, alafu ndipo ufikiwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayesimama kama kiongozi wako anazuia vita vyako. Malaika Mikaeli anayesimama mbele, manake ni kikosi cha jeshi la vita. Mungu anakuinulia watu na watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakusaidia. Hakuna mtu aliyefika mahali fulani kama hakuna watu nyuma yake waliomsaidia kufika pale alipo. Hayupo. Mtu akisema kuna mtu aliyesaidia kitu chochote, manake anajitoa ufahamu. Hapo ulipofika kuna watu walioko nyuma yako walikusaidia ukafika ulipofika. Ndio maana tunasema uwe na sababu ya kuwa na shukurani. Mtu asiyekuwa na shukurani kwa mwenzake, hata kwa Mungu anaga shukurani. Kwani alisema Mungu ashuka huko juu ndo tumshukuru? Mtakapowatendea moja ya watu hawa, umemtenda Mungu mbinguni. Mtakapowafanyia mkatapowafanyia vibaya moja ya watu hawa, maana yake umemfanyia Baba wa mbinguni. Angalia hilo. Mwenye ufahamu afahamu. Saa inakuja, majira yasiyodhaniwa. Majira yasiyodhaniwa. Anamwambia Daniel, toka siku ya kwanza ulipoomba ulipokea majibu yako. Toka siku ya kwanza ulipotia nia ya maneno yako ya kwamba Bwana ninaomba unipe hichi, Bwana aliachilia majibu yako kwa saa ile ile. Majira haya haya pokea kile ambacho unachokiadhimia ndani yako. Bwana akakupe cha moyo wako. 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 Nyanyuka wote tumuite Kristo Baba. Ziko haja ya mioyo yetu tunazozitamani tuzipate. Kuna haja ya mioyo yetu ambayo tunatamani kuzipata. Yesu Kristo Bwana. Yesu.